Tunaweza kukaa.
We thank God
Tunamshukuru Mungu
for being here
kwa kuwa tuko hapa tena kwa mara nyingine tena.
one more time. We have a great love
Tuna upendo mkubwa kwa ajili ya Mwanza.
for Mwanza. We have a great love for Tanzania.
Tuna upendo mkubwa kwa ajili ya Tanzania.
We have a great love for Living Waters.
Tuna upendo mkubwa kwa ajili ya Living Water.
I was a part
Nilikuwa ni sehemu
when this church was established.
wakati kanisa hili lilipokuwa linaanzishwa.
We had one of our first meetings, one of the first
Tulikuwa na makutano yetu ya kwanza kabisa kule Dar es Salaam,
in Dar es Salaam. We were out in the open,
nje sehemu ya wazi.
and look what the Lord has done. And look what the Lord has done.
Tunatazama kile ambacho Bwana amefanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
I told you on yesterday,
Niliwaeleza jana,
I'm blessed to have
nimebarikiwa kuwa
some of my family
na baadhi ya familia yangu
travel with me.
ambao wamesafiri pamoja na mimi.
Yesterday you met my daughter.
Jana mlikutana na binti yangu.
Come on, give God a praise for her.
Naombeni tumpigie Bwana makofi kwa ajili yake.
She's going to, in a few minutes, she's going to come in
Kwa dakika chache atakuja hapa mbele,
and minister and give words of encouragement.
atakuja kuhudumu na kutoa neno la faraja.
But I'm also traveling with my father.
Lakini pia nimesafiri na baba yangu.
My father said, that's my father.
Huyu ni baba yangu,
That's my biological father.
ndio baba yangu mzazi.
It's not who we just call daddy. And so we are glad to be here. All right.
Tunafurahi kuwa hapa.
My daughter is going to come.
Karibu binti yangu,
She is going to give some words of encouragement.
anahitaji kuwapa neno la faraja.
Come on, give God a praise as she comes.
Pigieni Mungu makofi.
Praise the Lord, everybody. Praise the Lord. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
How many of you are grateful to be here on today in the presence of the Lord?
Basi namshukuru Mungu kuwepo mahali hapa katika uwepo wa Mungu jioni ya leo.
Amen.
Amen.
So in Proverbs 16:33, Proverbs 16:33,
Yes. Na tunakwenda kusoma maneno ya Mungu kutoka kwenye Zaburi
we may throw the dice.
Psalms.
Proverbs 13,
Tunakwenda kusoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Mithali 13 mstari wa 16.
16. Proverbs 16:33.
Mithali 16, 13 mstari wa 16. Okay, read.
We may throw the dice, but
Okay, just read it.
the Lord determines how they fall. In the U.S., we have a game called Sorry.
Okay, nitasoma Mithali 13 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa, bali mpumbavu hueneza upumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
In the U.S., we have a game called Sorry, which is similar to the Africa Ludo game here. In the United States,
Nchini kwetu huko Amerika
we have a game
tuna mchezo mmoja hivi.
called Sorry. Sorry.
Mchezo huo ni wa kupeana kama pole.
It's similar, it's alike
Kwa namna nyingine mchezo huo unaweza ukauzungumzia kama mchezo
to the game Ludo, Africa Ludo.
wa kucheza na kufurahi kwa pamoja.
It's both
Na vile vile
by chance.
kwa nafasi
We hope
tunatumaini kwamba,
to get doubles,
tunaamini kwamba
to doubles.
Katika mchezo huo pia tunakuwa tunacheza watu wawili wawili kwa pamoja.
We don't know if we're going to get them or not.
Na katika mchezo huo pia tunapata nafasi ya kucheza pamoja.
To connect this,
Kuongezea na hilo, Mungu
God will give us double
atatupa maradufu
of what we had asked for.
ya kile ambacho tumemuomba.
If we surrender
Na tunapojitoa kwake sisi wote
our will to His will,
kwa ajili ya matumaini yake,
we will get more
tunapojitoa kwa Mungu naye atatupa zaidi ya kile ambacho tumemuomba. Haleluya.
than what we had asked for.
Na atatupa zaidi ya kile ambacho tunamuomba siku zote. Haleluya.
Hallelujah. God's will
Mapenzi ya Mungu,
is so much better than our own.
mapenzi ya Mungu ni mema kuliko vile mwanadamu anavyowaza katika maisha yake. Haleluya.
His will would bring joy,
Matumaini ya Mungu siku zote yanaleta furaha katika maisha ya mwanadamu.
peace,
Na vile vile
and favor.
yanatupa matumaini pamoja na faida au vitu vizuri katika maisha yetu.
Tell yourself, I receive
Kila mmoja hapo uliposema napokea, napokea matumaini ya Mungu katika maisha yangu.
God's will over my life. Amen.
Amen.
In the scripture, Luke
Na tukisoma maandiko ya neno la Mungu katika kitabu cha Luka
22,
22 mstari wa 42.
42,
Luka 22 mstari wa 42. Unaweza kufungua Biblia yako ukasoma pamoja nasi maneno ya Mungu katika Luka Mtakatifu sura 22 mstari wa 42. Neno la Mungu linasema, akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Nitarudia. Akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali mapenzi yako yaweze kutendeka. Haleluya. Luka 22 mstari wa 42.
you may be asking,
Unaweza ukawa unajiuliza katika maisha yako,
God, why am I suffering
kwa nini mimi siku zote nateseka
in the life that you have given me?
kwenye maisha yangu ya kila siku? Mungu, kwa nini mimi nateseka?
Why am I carrying
Kwa nini changamoto zangu
so much weight?
kwa nini changamoto ambazo napitia zimekuwa nzito mimi kuzibeba?
The Lord is saying,
Yesu Kristo anasema,
I didn't give you that weight
sijakupa mizigo hiyo iweze kukuchosha.
to carry. You are taking things into your own hands. You are taking things into your own hands
Unachukua vile vitu kama wewe umevibeba mwenyewe
and not giving it to God.
na hauvipi vile vitu Mungu. Yaani kwamba unajibebesha mizigo mwenyewe, lakini cha msingi hakikisha ile mizigo ambayo unapitia na changamoto unamkabidhi Mungu mwenyewe ili kwamba aweze kukushindia. Haleluya.
Ask God for half of the decisions that you make,
Hakikisha unamuuliza Mungu kuhusiana na kusudi katika maisha yako na maamuzi sahihi juu ya maisha yako,
and He will bless you
na atakubariki.
with more than you ask for.
Atakubariki zaidi ya kile ambacho unamuomba siku zote.
God will roll your stress
Mungu ambaye unamwamini
into relief.
atakuonesha.
God will roll your grief
Mungu ambaye anakupa nguvu siku zote,
into peace.
mwambie kwamba
God will roll your broken marriage. God will roll your marriage. God will give you a better marriage
Mungu atakupa ndoa yenye amani, atakufanya mpya.
and make it new again. Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako hapo ulipo, kila mmoja amgeukie jirani yake na mwambie jirani
he's going to give me doubles
atakwenda kunipa maradufu,
and roll it in my favor.
atanipa maradufu zaidi ya kile ninachomuomba kila.
Amen.
Amen.
God bless.
Mungu akubariki. Amen.
Hallelujah. Somebody shout double.
Mtu mmoja apige kelele aseme maradufu.
Somebody shout double.
Sema,
That he is a very
yeye ni Mungu aliye karibu
help in the time of trouble.
kwa ajili ya kutusaidia tunapokuwa kwenye wakati wa matatizo.
That means he does not wait
Hii inamaanisha kwamba Mungu asubiri
to bring us out of our troubles.
ili kututoa katika matatizo yetu.
He's working on our behalf in the midst of our troubles.
Anatembea kwa niaba yetu katikati ya matatizo yetu.
That's why the Bible says
Ndiyo maana Biblia inasema
that some trust in chariots,
wale wanaomwamini Bwana,
some trust in horses,
wengine wanaamini katika, wengine wanaamini kwenye majeshi, kwenye farasi, lakini sisi
but our trust is in the name of the Lord.
tuko tunaamini katika jina la Bwana,
Because the name of the Lord
kwa sababu jina la Bwana
is a strong tower.
ni ngome imara,
The righteous
wenye haki hukimbilia na wanakuwa salama.
run in and they are saved. We are safe from the hands of the enemy.
Tuko salama katika mkono wa adui, tunaokolewa
We are safe from what the devil may do.
katika mabaya wanayofanya, tunaokolewa kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
We are safe because of the power of the Holy Spirit. So as we are building
Tunapokuwa tunajenga ufalme wa Mungu,
the kingdom of God, we talked about yesterday
tulizungumzia kuhusiana na jana
that one of the things we have to have,
kwamba kati ya kitu ambacho tunatakiwa kuwa nacho,
we have to have the spirit of joy.
tunatakiwa tuwe na ile roho ya furaha,
But we also have to have
lakini pia tunatakiwa tuwe
the spirit of peace.
na ile roho ya amani.
The Bible says that God will give you peace
Biblia inasema kwamba Mungu atakupa amani ipitayo
that surpasses all of your understanding.
ufahamu wako wote.
He has given you peace in the midst of all the storms
Anakupa amani katika zoruba yoyote ambayo iko kwenye maisha yako.
that are in your life. The Bible says
Biblia inasema
that the disciples
kwamba wale mitume
are on the boat with Jesus,
wakati wako kwenye boti wakamwona Yesu.
and Jesus, he is sleeping
Yesu alikuwa amelala kwenye ile boti, ndani ya boti.
on the boat. The storm is raging.
Zoruba ikaanza kuvuma, ule upepo ukawa unapuliza, na Biblia inasema wale mitume walimtazama na kumwangalia Yesu.
The winds are blowing. And the Bible says the disciples, they look at Jesus, and Jesus is asleep.
Yesu amelala.
Jesus wakes up,
Yesu akaamka, na wale mitume
and the disciples, they ask the question.
wakauliza swali, wakamuuliza, Mwalimu, uko hapa na tunaangamia?
They say, Master, do you care that we perish? You must understand that God's timing
Lazima uelewe kwamba wakati wa Mungu
is not our timing.
sio wakati wetu, njia zake sio njia zetu, mawazo yake sio mawazo yetu.
His ways are not our ways, are not our thoughts. You have to wait
Unatakiwa usubiri
in the timing of God.
katika wakati wa Mungu.
The they that wait
Katika wale wanaosubiri, wanaomsubiri na kumgoja Bwana,
upon the Lord, he shall renew your strength.
atawapa nguvu mpya,
Ye shall mount up on wings
atawainua kwa mbawa kama tai, watakimbia hawatachoka, watatembea na hawatazimia.
as an eagle. Ye shall run and not get weary. Ye shall walk and not faint. Shout hallelujah!
Sema haleluya!
Jesus wakes up.
Yesu akaamka.
The disciples asked him,
Wale mitume wakamuuliza, unajali kwamba tuangamie?
do you care? Jesus wakes up
Yesu akaamka na akatamka maneno haya kwa ajili ya upepo na kwa ajili ya mvumo wa bahari.
and he speaks these words to the winds, the waves. He says, peace,
Alisema amani iwe,
be still. Be still.
amani na iwe tulivu.
Can I prophesy?
Ninaweza kutabiri kwa ajili ya mtu.
This is a season
Haya ni majira
that God is giving you peace
ambayo Mungu anakupa amani
in the midst of your storms.
ndani ya zoruba yoyote ulionayo.
Look at your neighbor
Mtazame jirani yako,
and say, he's giving you peace
mwambie anakupa amani
in the midst of your storms.
ndani ya zoruba yako.
All you have to do is hold on
Unachotakiwa ni kuvumilia na kuvumilia zile ahadi katika neno la Mungu.
to the promises of God's word. Hold on to what Scripture teaches us,
Ng'ang'ania kwa kile ambacho maandiko yanatufundisha.
that if God be for you,
Kama Mungu yuko mbele yako, yuko pamoja nawe,
it is more than the world against you.
ni zaidi ya wale walio kinyume na wewe ulimwengu mzima.
You got power because of the Holy Spirit.
Unayo nguvu kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
You have authority because of the Holy Spirit.
Una mamlaka kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
Somebody shout, I have victory.
Mtu mmoja apige kelele aseme nina ushindi.
Hallelujah.
Haleluya!
Because of the Holy Spirit.
Kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
If you have victory, with a loud shout of praise,
Kama una ushindi, basi msifu Mungu kwa sauti.
shout victory.
Sema ushindi.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus, he speaks to the winds of our lives.
Yesu akazungumza na upepo, na upepo wa maisha yetu.
It could be a wind of sickness.
Inaweza kuwa ni upepo wa ugonjwa, inaweza kuwa ni upepo
It could be a wind of bereavement, or needing comfort.
wa kutokuwa na faraja, unaweza kuwa ni upepo wa mahangaiko ya kifedha.
It could be a wind of financial struggle. Whatever your winds are,
Vyovyote jinsi upepo wako ulivyo, Yesu
Jesus has the ability to speak to your winds.
anao uwezo kuzungumza juu ya upepo wako.
When we look through the Bible,
Tunapotazama katika Biblia, tunaona vitu vingi, mifano mingi katika maandiko
we see so many examples in Scripture of people that came to Jesus with their struggles.
ya watu waliokuja kwa Yesu wakiwa na matatizo yao.
There is a woman who has the issue of blood.
Kulikuwa na mwanamke aliyekuwa na tatizo la kutokwa na damu.
She went to many doctors.
Alikuwa amekwenda kwa madaktari wote,
She spent all her money
alitumia pesa yake yote,
and she could not find a cure.
lakini hakupata tiba.
But she heard Jesus has come into town.
Lakini alisikia Yesu amekuja mjini,
And she doesn't ask to get in the face of Jesus, to get in the face of Jesus.
na hakujiuliza ili kwenda kumwona Yesu.
She says, all I want to do
Alisema, ninachotakiwa kufanya
is touch the hem
ni kushika pindo la vazi lake na nitakuwa mzima.
of his garment, and I shall be made. I shall be made whole.
Nitakuwa mzima.
On tonight, it is your ability
Leo ni uwezo wako
to be whole on tonight.
kuponywa leo.
All you have to do
Unachopaswa kufanya ni kumfikia Yesu na kulishika pindo la vazi lake,
is reach out and touch the hem of Jesus' garment.
vazi la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a story
Kuna story ya mtu aliyekuwa kipofu.
of a blind man. The Bible called him Bartimaeus.
Biblia inamuita mtu huyu Bartimayo.
He is sitting by the road.
Alikuwa amekaa barabarani, ni kipofu, na Yesu alikuwa anapita,
He is blind. He comes past. And Jesus does a miracle.
na Yesu akafanya muujiza.
He takes dirt.
Alichukua udongo
He puts it in his hand.
akauweka kwenye mikono yake, akautemea mate ule udongo, akauweka ule udongo kwenye macho yake ya yule kipofu, na yule Bartimayo akaanza kuona.
He spits on the dirt. He puts it on the eyes of Bartimaeus. And Bartimaeus now begins to see. But here is
Lakini hapa kuna jambo moja,
the trick.
mbinu moja iko hapa.
Bartimaeus' faith
Bartimayo imani yake ilitakiwa ihuishwe.
activated. You got to understand what faith is.
Lazima uelewe Jinsi imani ilivyo.
The Bible says that faith is the substance of things hoped for, but it is the evidence
Biblia inasema kwamba imani ni uhakika wa kuwa na vitu visivyoonekana. Ni uhakika wa yale mambo tunayoyatarajia, ya mambo yasiyoonekana.
of things not seen. I can't see God,
Ninaweza kumuona Mungu, siwezi kumuona Mungu, lakini kwa imani
but my faith says that God is on my side.
kwamba Mungu yuko upande wangu.
Sometimes it feels like,
Wakati mwingine tunajisikia
as my daughter shared,
kama jinsi binti yangu alivyosema,
the weight of the world
ule mzigo wa ulimwengu ni kama uko juu ya mabega yetu.
is on our shoulders. But the Bible says, let us lay aside every weight and every sin that so easily beset us, and let us run this race
Lakini Biblia inasema tuweke pembeni kila mzigo na kila dhambi ambayo inayotuzinga, na tukimbie mbio zetu tukijua ya kwamba Yesu ndiye mwanzo na mwisho wa imani yetu.
knowing that Jesus is the author and the finisher of our faith. He's the first. Yes.
Yeye ni wa mwisho.
He's Alpha.
Yeye ni Alfa, yeye ni Omega, yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho, yeye ni yote katika yote tunayohitaji.
He's Omega. He's beginning. He's in the end. He's all that we need. Shout hallelujah.
Sema haleluya.
But you can have faith.
Lakini lazima uwe na imani.
But the Bible says
Lakini Biblia inasema imani kwamba imani bila matendo imekufa.
that faith without works are dead. You have to have faith.
Unatakiwa uwe na imani.
You don't need a whole lot of faith.
Huhitaji imani nyingi sana.
You don't need some enormous faith.
Huhitaji imani ya kutisha sana.
You don't need this big faith.
Huhitaji imani kubwa.
All you need is faith the size of a mustard seed.
Unachohitaji ni imani ile size ya punje ya haradali.
And you can tell the mountains
Unaweza kuuambia mlima katika maisha yako
in your life to be thou removed.
kwamba ung'oke.
Can I prophesy?
Ninaweza nikatabiri kwa ajili ya mtu.
God is removing the mountains in your life.
Mungu anaondoa ile milima katika maisha yako.
He's removing the mountains in your family.
Anaondoa ile milima katika familia yako.
He's removing the mountains in your finances.
Anaondoa ile milima katika maisha yako ya kifedha.
He's removing the mountains in your heart.
Anaondoa ile milima ndani ya moyo wako.
He's removing the mountains in your marriage.
Anaondoa mlima ndani ya ndoa yako.
Somebody say, Lord, remove the mountain.
Mtu mmoja aseme, Bwana, ondoa milima.
But every now and then,
Lakini kuanzia sasa ni kwamba
you have to get away
unatakiwa uondoke,
and find quiet time
utafute wakati wa utulivu
with Jesus and the Holy Spirit.
na Yesu pamoja na Roho Mtakatifu.
Jesus even understood this.
Hata Yesu mwenyewe alikuwa analielewa hili.
He was doing all these miracles.
Alikuwa anafanya hii miujiza yote.
And Jesus says, I need to go away
Lakini Yesu alisema, nahitaji kwenda pembeni,
and I need to talk to the Father.
natakiwa nikaongee na Baba.
Jesus goes to the mountain.
Yesu alikwenda kwenye milima akalala huko.
He gets away from the people.
Alikaa mbali na watu.
But watch what happens.
Tazama nini kilichotokea.
The enemy follows him to the mountain.
Adui alimfuata hata mlimani.
He tries to tempt Jesus
Alijaribu kutaka kumjaribu Yesu juu ya mlima.
in the mountain. And Jesus, because he has the word on the inside of him, he reminds the enemy
Na Yesu, kwa sababu alikuwa na neno ndani yake, alimkumbusha adui
that man should not live
kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake, lakini kwa kila neno ambalo litokalo katika kinywa cha Mungu.
by bread alone, but every word that proceedeth out of the mouth of God. You got to have the word on the inside of you so you can defeat the enemy.
Unapaswa uwe na neno ndani yako, ndio unaweza kumshinda adui.
Before we came here,
Kabla hatujaja hapa,
we visit Egypt
tulitembelea Misri
and we were riding
na tulikuwa
on the camels, the camel.
tunatembea juu ya ngamia.
And
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We were riding on the camel.
Tulikuwa tunatembea juu ya ngamia.
And the reason
Na sababu ya ngamia,
a camel can last a long time
ngamia anaweza kutembea muda mrefu katika jangwa kwa sababu ngamia
in the desert is because the camel has a reservoir
anahifadhi
on the inside.
ndani yake, anahifadhi.
So the camel can hold lots of water.
Kwa hiyo ngamia anaweza kunywa maji mengi.
So as the camel is riding through the desert,
Kwa hiyo ngamia anapokuwa anatembea jangwani,
what the camel does
anachokifanya ngamia
is regurgitate
ni kuchukua yale maji
the water that is on the inside of him.
ambayo yako ndani yake kama akiba.
The Lord told me to tell you,
Mungu ameniambia niwaeleze,
when you find yourself thirsty
unapojisikia kiu na njaa na udhaifu na ile hali ya msongo wa mawazo, unatakiwa uangalie lile neno la Mungu
and hungry and weak and depressed, you have to regurgitate the word of God that is on the inside of you and remind yourself
ambalo liko ndani yako na ujikumbushe mwenyewe, haipo silaha yoyote iliyotengenezwa itakayoinuka kinyume na wewe ikafanikiwa.
that no weapon that is formed against me shall prosper. Remind yourself that I am the head and not the tail.
Jikumbushe kwamba mimi ni kichwa na sio mkia.
I am above
Mimi ni wa juu na sio wa chini.
and not beneath. I'm the lender and not the borrower.
Mimi ni kiongozi, mimi ni mkopeshaji, sio mkopaji.
You got to remind yourself of the word of God.
Lazima ujikumbushe neno la Mungu.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Thy word have I hid in my heart,
Neno linaponya moyo wangu,
that I might not sin. That I might not sin.
na kwamba
Might not sin. Sin. Might. May not sin. Yes.
neno linanifanya nisiweze kufanya dhambi
Against God.
juu ya Mungu.
God's word is a lamp unto my feet
Neno la Mungu ni taa katika miguu yangu
and a light unto my path.
na inaniangazia katika njia zangu.
His word is all that I need.
Neno lake ndilo ambalo ninahitaji.
His word is food when I'm hungry.
Neno lake ni chakula ninapokuwa nina njaa.
It's water when I'm thirsty.
Neno lake ninapokuwa na kiu.
It's a shelter in the time of storm.
Neno lake ni faraja, ni sehemu ya kinga wakati wa dhoruba.
We need the word of God
Tunahitaji neno la Mungu ndani ya maisha yetu.
in our lives. So in order to build up
Kwa hiyo tunapotaka kujenga ufalme wa Mungu,
the kingdom of God, we got to have joy.
lazima tuwe na furaha,
But we also have to have peace.
lakini pia tunatakiwa tuwe na amani,
And we have to have faith.
lakini pia tunatakiwa tuwe na imani.
Our faith
Imani
is not in the world.
yetu haiko katika ulimwengu huu.
Our faith is not in who's the president.
Imani yetu haiko kwa nani ambaye ni rais wetu.
Our faith is not in the economy.
Imani yetu haiko katika uchumi.
Our faith is in Jesus Christ.
Imani yetu iko katika Yesu Kristo.
He is the source of our strength.
Yeye ndiye chanzo cha nguvu yetu.
He is the strength of our life.
Yeye
The strength of our life.
ndiye nguvu zetu,
Of our life.
nguvu ya maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Stand to your feet. Stand all over the building.
Simama wote.
Hallelujah. Lift your hands.
Inua mikono yako juu. Wa Marekani.
The song says, Sia Hamba.
Wimbo unasema
Sia Hamba.
Siyahamba.
Kukanani Quinko. Kukanani Quinko. We are marching, marching in the light of God.
We are marching in the line of God.
Song says, you know it?
Mnaujua huo wimbo?
Sia hamba kukanani quinko. Sia hamba kukanani quinko. Sia hamba kukanani quinko.
Siyahamba kukanani kwinko. Siyahamba, hamba, siyahamba, hamba, siyahamba kukanani kwinko. Siyahamba, hamba, siyahamba, hamba, siyahamba kukanani kwinko. Siyahamba kukanani kwinko. Siyahamba kukanani kwinko. Siyahamba kukanani kwinko. Siyahamba kukanani kukanani kwinko. Siyahamba, hamba, siyahamba, hamba, siyahamba kukanani kwinko. Siyahamba, hamba, siyahamba, hamba, siyahamba kukanani kwinko. We are marching in the light of love. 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 We are marching, marching, we are marching, marching, we are marching in the light of love. We are marching, we are marching, we are marching in the light of love. Siyahamba
We are marching in the light of God. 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 We are marching, we are marching, we are marching in the light of God. We are marching, we are marching, we are marching in the light of God.
Siyahamba kukanani, siyahamba kukanani kwinko. Siyahamba, siyahamba, siyahamba kukanani kwinko. Siyahamba, siyahamba, siyahamba kukanani kwinko. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up till I lay my head, I will sing of the goodness of God.
I love your voice. Your voice never fails me. And in darkest times,
You are close like no other. I know you as a father.
I know you as a friend. I have lived in the goodness of God. Lift your voice. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my